Na wanapoenda Yerusalemu wanamchukua pia mtoto Yesu pamoja nao, akiwa tayari na umri wa kuweza kuelewa mambo na kuyafanyia kazi, umri wa miaka 12. Na kule Yerusalemu mtoto Yesu bila kujitapa kuwa yeye ni mwana wa Mungu, kwa unyenyekevu mkubwa alishiriki ibada, na baada ya maadhimisho akaamua kubaki Yerusalemu, kubaki kwenye nyumba ya Baba. Na hilo linawasumbua wazazi wake ambao wakiamini kwamba yuko amechanganyika tu na jamaa, marafiki na wajuani, wanaendelea na safari. Lakini walipomkosa katika msafara, ilibidi warudi Yerusalemu. Na Yerusalemu tumeambiwa wamemkuta hekaluni akijadiliana na wataalamu wa dini, viongozi wa dini, wataalamu wa maandiko, na anajadiliana nao kwa ufahamu mkubwa, hata wakamstaajabia, hata wakajiuliza, mtoto huyu amepata wapi hekima hii, elimu hii, maarifa haya? Basi ni katika mazingira hayo wanamkuta mtoto Yesu, na mama yake anamuuliza, mwanangu, huoni kwamba tumesumbuka sana? Siku tatu hizi tumekutafuta na mwisho ndio tunakukuta tena hekaluni miongoni mwa viongozi wa dini ukijadiliana nao. Na Yesu anawajibu kwa utulivu, kwa nini mnanihangaikia? Kwa nini mnanitafuta? Je, hamjui kwamba yanipasa kuwa katika nyumba ya Baba yangu? Ndugu zangu, yeye anayesema kwamba hamjui yanipasa kuwa katika nyumba ya Baba yangu ni mwana wa Mungu, ni neno wa milele, ni Bwana na Mwokozi wetu. Na wazazi wake hawayaelewi hayo anayowaambia, lakini tumeambiwa wasifu mmoja wa Bikira Maria ambao na sisi tunaalikwa kuuzingatia. Yale aliyosikia yakisemwa juu ya mwanaye na yale aliyoyasikia mwanaye akiyasema, hata kama hakuelewa, aliyatafakari, aliyahifadhi moyoni mwake. Ndugu zangu, tutulie hapo kidogo. Ninyi mnaosikiliza neno hili ni watu wa Mungu. Kama Bikira Maria, mnao wito wenu, mnayo hadhi yenu na mnao utume wenu. Na utume wenu wa kwanza ni kuwa Wakristo, wafuasi na mashahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ushahidi huo yawapasa muanze kuuishi, kuupalilia na kuutekeleza kwanza kabisa katika mazingira ya familia zenu. Ni tumaini langu kwamba ninyi mnaosikiliza neno hili Mnazihangaikia familia zenu, mnalisoma neno la Mungu pamoja na familia zenu, mnalitafakari neno la Mungu pamoja na familia zenu, na mnawajenga watoto wenu katika neno la Mungu na katika maadili ya Kikristo. Hivyo kwamba neno la Mungu liwe taa kwa miguu yao na dira kwa maisha yao. Lakini sio hapo tu, mnatazamiwa muweze mkawa mashahidi wa Kristo miongoni mwa jamii. Hiyo kwamba wale mnaoishi nao, mnaokutana nao, mnaoshughulika pamoja nao, waone maishani mwenu ushuhuda wa mtu wa Mungu, na pamoja nanyi wamfuate Kristo, wamshuhudie Kristo, wamuungame Kristo kwa imani thabiti. Ndugu zangu, niwaombe, upeni uzito mkubwa wito wenu katika familia, wito wenu wa kuzilea familia zenu kama familia ya Mungu, kama taifa la Mungu. Zaidi ya hayo, jitahidini kama Bikira Maria kuyazingatia kwa umakini mkubwa yale mnayoyapata katika neno la Mungu. Maria alilisikiliza neno la Mungu na kama mtu wa Mungu akalihifadhi moyoni mwake. Leo tunapofanya hija hapa, tunaadhimisha misa kwa heshima ya moyo safi wa Bikira Maria, moyo wa mtu wa Mungu, moyo wa mama wa Mungu. Bikira Maria ambaye tunaheshimu moyo wake, tunaheshimu upendo wake, tunaheshimu imani yake, tunaheshimu ushuhuda wake na kujitoa kwake kwa Mungu bila kujibakiza. Maria mwenye moyo safi ni mtu ambaye kwa maisha yake yote amejitoa awe hekalu la Mungu. Moyo wake ukawa ni hekalu la Mungu. Na waalikeni kina mama, na waalikeni makatekista, na waalikeni waamini wengine mnaoshiriki adhimisho hili kuhakikisha kwamba mnakuwa watu mnaotembea katika neema, watu waadilifu, kusudi mioyo yenu iwe makao ya Mungu.